Sijui hapo umenielewa mchumba, au nikuimbie nyimbo?
Nakuelewa. Ah, mimi nakusikiaje sasa hivi?
La Azizi nyongo mkali ya ini.
Wewe Alex.
Oh! Lazima vitu kuonja. Hii kutoka umepika hii inabidi unaonja. Au unasemaje?
Sijui. Una nini tena?
Ah. Ah. Mm. Bado. Hiyo inabidi ilainike. Niamini mimi.
Ilainike kati ni ya kwenye pilau bwana.
Ngoja uone, ngoja nionje.
Ah, Alex hapana.
Ile nilionja sasa.
Hapana, hiyo haitakiwi hivyo.
Haitaki kuonja.
Wewe unaonjaje mara nyingi nyingi hivyo?
Sasa ile nilionja bila pilipili, unajuaje labda baadaye tukiweka pilipili itakuwa ina vitu tofauti?
Hapana. Sogea hapo.
Mimi nilikwambia jambo moja. Mke wangu nilikwambiaje?
Sasa umoja si unatakiwa uonje mara moja, unaonja mara nyingi kwa nini?
Sasa muda ule nilikuwa nimeonja.
Hapana, haitakiwi.
Angalia sasa.
Sitaki.
Muda ule nilikuwa nimeonja bila pilipili.
Ondoka kwanza hapa.
Niondoke. Na naonja bila. Alafu mimi nilikuwa ninaomba nikwambie kitu mke wangu. Baby. Kwanza na pilipili ina kitu. Mimi nilikuwa naomba nyama yangu
Hamna nyama yako hapo, nyama ya ng'ombe.
uniwekee nini? Yaani vile ambavyo iwe haina manyanya isiungoungo hata na mapilau. Yaani hivi hivi ndio napenda.
Wakati umeshakula nyama zako mbili hapo.
Hii si nimeonja.
Nyama Mimi mbona sijaonja? Wewe nani yani? Au uonje. Mimi mpishi sijaonja hata.
Sasa ndio ghafla amekuja wageni umeweka pilipili hapa. Naanzaje kukutetea?
Kwa nini unahamisha hapo?
Naweka hapa. Eti. Kwa mfano sasa ndio huu mwiko umeshachafuka. Au mimi nikusaidia kusuza. Eh?
Sitaki, sitaki.
We mrembo.
Sitaki.
Kwa umenuna kuonja. Eti. Umenuna kuonja? Acha hizo mwanangu.
Hapo ndakumwagia maji.
Kwa nikae wapi sasa? Baby. Kwani mimi nikiwa ninakula ndizi na yenyewe unakasirika? Wewe nikionja nyama unakasirika. Sasa unanipigia tu mahesabu, yani kwa mfano sasa na
Mahesabu ya nini?
yani unajua huyu baadaye jioni. Kwanza afu aliyoanzisha kula nyama mbili mbili ni nani?
Nyama mbili mbili ni utamaduni tu kama wa kwenu. Kwa nini ule nyama mbili wakati nyama zipo?
Sasa mbona umenikataza mimi nisione?
Kwa sababu umeonja na ndo share yako imeishia hapo.
Sio maana nani nimepigiwa hesabu eti nyama hizi mbili.
Kwa sababu umeonja bila ridhaa yangu.
Au mke wangu tuishi maisha ya vipi ujue? Ya 50-50. Umeona movie ya kina Tin White?
Aje.
Inaitwa 50-50.
Sijaiona.
Kiishi hayo inakuwa busu.
Inakuwaje?
Yaani si tunafanya maisha ya 50-50, yani we 50-50.
Ni sawa, kesho zamu yako kudeki.
Alafu mwezi unalipa ya naye mwezi unalipa kodi mimi.
Yaani kesho zamu yako kudeki serious.
Mwezi unaokuja unalipa kodi ya pango.
We. Kodi mwanamke hela anatoa wapi?
Na mimi kudeki nguvu na zikutapi za kuinama. Nikipinde vikiuno nikivunjika.
Uvunjike uwezi bwana.
Wewe
Mwanamke ushaisikia mwanamke ana hela jamani?
nani?
Ushaisikia mwanamke ana hela?
Mwanamke ana hela yeye.
Wanawake hatunaga hela.
Sasa 50-50 inabidi yani kila kitu tunanili
Basi tubaki tu 70 kwa 30.
kwa 30. Na hata hivyo unajua pona po.
Hiyo 70 kwa 30 it means kodi unalipa wewe.
Hivi ile
Matumizi yote ya nyumbani juu yako.
70 kwa 50.
70 kwa 30.
Ama ni kutume tume.
Wewe kunituma wapi tena jamani? Mambo ya kutumana tena.
Ni kutume tume. Hivi aliyoanzishaga mambo ya kuchagua mchele ni nani? Unajua ni mambo yanayofanya kupoteza muda huu.
Kwa uone kama mchana kwa una mauchafu.
Mazoezi ya meno mnafanya saa ngapi? Yaani kuna vitu vingine.
Hivi ushaing'ata jiwe?
Si ndo mazoezi ya meno?
We.
Unaweza kuta mpaka meno yanapata ganzi.
Unajua leo watu wengi wanaumwa meno ni kwa sababu hawana mazoezi ya meno. Niamini.
Mazoezi ya meno ni yapi?
Wewe umekula lini miwa?
Miwa ndo yanafanya meno yafanyaje?
Yanakaza. Leo ufuatilie sana watu wanao unakula nyama ya kuchoma. Hauwezi ukamaliza paja, lakini sisi tuliokaa na wazee Iringa hiyo kipindi hicho. Mimi kama nilikuwa napiga paja hizi za mbuzi.
Unaona mimi kama nani?
Kama nani?
Kama watoto watoto.
Sina kwambia ukweli.
Wewe ukweli upi? Mani?
Paja mbili za mbuzi nazipiga pa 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 pa, pa mbili. Lakini leo mtu ukimpa vifinyango vitatu vya mbuzi apigi, anang'aa nga nga nga. Wamekazana tu.
Labda tu atakuwa sio mpenda nyama.
Mimi nakwambia. Ila huu ungo wa uongo.
Kwa nini uongo wa kishua huo?
Ungo mzuri unajua ni upi?
Huo wa kishua.
Ule ungo wa nanili ule. Ungo wa kienyeji.
Chana nao.
Simu yangu inaita sijui nani. Oh, Viki. Halo? Halo?
Niliona nikasahau.
Oh, pole mwanangu. Habari ya uzima. Halo?
Hello?
Sasa nipo nina kazi kidogo, ninaomba nimalize, nitapata kukurudia mwanangu. Mungu tu akutunze.
Okay, nikusubiri kidogo.
Na kuna kazi namalizia hapa mara moja, nikimaliza tu nitakupigia.
Okay, sawa.
Amen. Unajua mhubiri anasema kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kuongea na watoto wa kiroho, kuna wakati wa kukusaidia kuchambua mchele.
Usije ukamwaga baba.
Tulia wewe binti.
Unapika mchele na kichwa.
Si mbwembwe.
Hai, hizo mbona.
Hapa sasa ndo kwa mfano 5 star hotel zikaniona. Mimi si nimekwambia mambo ya 5 star hotel. Zinaniona hivi afu mzee niko hivi.
Alex.
Ila mtoto wewe.
Hai. Haya.
Mimi nakwambia ni miongoni mwa wanaume Mungu aliyokupatia. Ah, wewe umepata zawadi. Yaani umepata zawadi mke wangu. Unajua kwa nini ni zawadi? Cheki ninavyochambua mchele hivi. Au swali langu nikakwambia, kwa nini wanaume wengi wanaporudi majumbani mwao, wanawake wengi wanakuwa na hofu? Hawafurahii mahusiano yao, hawafurahii ndoa zao, hawafurahii maisha yao. Ni kwa nini?
Mimi nadhani ni namna mwanaume anavyoishi na familia yake. Mfano, mwanaume amezoea kwamba akirudi nyumbani yeye ni wa kumpiga mke wake, ni wa kumtukana. Obviously hiyo familia haiwezi kuwa na amani.
Obvious, haiwezi kuwa na amani. Kwa unataka kuniambia asilimia kubwa ya wanaume wagomvi wanafanya wanawake wengi wawe hawana amani kwenye nyumba zao? Oh, sasa nina swali lingine. Hakunaga mwanaume mgomvi pasipo kuchokozwa, mimi naamini hivyo. Unajua mpaka mtu ananyanyua kofi anampiga mtu, lazima kuna jambo ambalo limeanza. Unadhani kwa nini wanawake wengi wanapigwa makofi?
Midomo.
Midomo. Sasa kwa nini useme wanaume wengi?
Sasa waliuliza swali hapo unacheka.
Sasa kwa nini midomo?
Midomo. Of course wanawake wengi wana midomo sana. Yaani ile niseme kuto kumuheshimu mwanaume.
Kuweza kumheshimu mwanaume
Sababu kama unamheshimu mwanaume wako huwezi ukampayukia.
ukampayukia. Oh.
Na hiyo kupayuka ndio inasababisha wapigwe.
Sasa kumbe wanaume si wakorofi, wakorofi ni midomo.
No. Wapo ambao ni wakorofi. Unajua mimi naamini kwamba hakuna kosa ambalo haliongeleki.
Unaweza kanusu niongee?
Ongea kwanza afu na mimi nitaendelea.
Unajua kuna kitu kimoja. Hakuna kosa kweli ambalo haliongeleki. Kila kosa linakuwa linamalizika. Miongoni mwa wanawake wengi, unajua kuna kitu ambacho mwanaume ameumbwa nacho kinaitwa ego. Yaani mwanaume yote ana kitu kinaitwa kwa Kiingereza tunaweza kusema manhood, Ana kitu fulani kama roho ya ego. Sasa sio muongeaji kama mwanamke alivyo muongeaji. Alafu kelele ya mwanamke siku zote ukiifuatilia ni inatikisa ngome ya mwanaume. Unajua tofauti mimi na mwanaume mwenzangu tukibishana, kuna utofauti kuliko mwanaume na mwanamke wakabishana.
Kwa hiyo kinachofanya wanawake wengi wapigwe sio kana kwamba ni ile ambayo wameshindwa kutulia nyakati ya kuongea. Yaani anaongea ana shout. Unajua ile unakuta mwanaume subiri nikuelekeze, na akishikilia jambo analishikilia kweli kweli. Kwa ile pale automatically hata kama mwanaume sio mpigaji unakuta amenyanyua kofi, amembatiza kwa jina la Yesu.
Sasa ndo nasema wanawake kinachowaponza wengine. Wengine nasema wengine kwa sababu sio kila kosa la kumpiga mwanamke.
Ndio.
Wengine wanapiga kwa sababu ya hivyo midomo.
Ya midomo.
Hawezi kuzuia midomo yao. Wewe unamwambia mwanaume nipige kama ni mwanaume, yo. Utegemea akufanyaje? Atakupiga kuonyesha wanaume wake.
Mbona mimi mwenyewe niambia nipige kama mimi wewe ni mwanaume.
Hapana, mimi sijawahi.
Kweli?
Mimi ni muoga sana kupigwa.
Hujawahi? Kweli? Unaogopa kupigwa? Kwa nini unaogopa?
Sijui tu, nadhani ndo niko hivyo. Yaani ni muoga sana kupigwa.
Oh. Kwa hiyo issue ni mdomo.
Midomo, wanawake midomo.
Lakini pia kuna miongoni mwa wanaume ambao wanapiga hata bila mwanamke ambaye hana mdomo.
Ndio, ndo hao sasa tunawazungumzia hapa.
Wale
Chana na wanaosababishiwa na wanawake zao.
na watu
Hao ndo wanaofanya sasa familia zikose amani.
amani. Okay. Sasa hapo nimepata kule. Na kuna ile moja unakuta naniri, nizungumzaje labda? Naniri unakuta baba anarudi. Baba anaporudi nyumbani unakuta anaguna hapo mlangoni hapo. Yaani hiyo ndo advertise ya kwanza ya baba. Umeona anaporudi utasikia umeona anaguna mlangoni. Ni asilimia kubwa ya kina baba wanaguna akifika mlangoni, si ndio? Hapo unakuta watoto pa pa kulala, pa pa wanakimbia. Hii nayo imekaaje?
Bado tunarudi pale pale, baba ni mkorofi.
Baba ni mkorofi. Na hiyo ishara ina
Hana muda na familia, hawezi kujua changamoto za familia.
Na kwa nini sasa anaguna?
Sasa tayari ameshajiona yeye kwamba ni mtu ambaye anaogopeka. Kwa hiyo lazima aiandae familia kwamba baba mwenye nyumba ndo nimerudi.
Nimerudi. Sasa mimi niliwahi kaa, mimi unajua nakaa sana na wazee.
Wazee unawaamini?
Sasa nisiwaaminie wazee, Mungu mwenyewe anakaa na wazee 24. Mimi ni nani nisikae na wazee?
Wanataka kuendelea kubishana kuhusu hao wazee.
Kweli mimi nakaa sana na wazee. Mungu mwenyewe anakaa na wazee 24. Mimi ni wadharau wazee kwa nini?
Huo mchele nitafanya chap kidogo.
Nini?
Mchele.
Nipunguze?
Fanya chap kidogo.
Mimi nilikaa na mzee mmoja, nikaa namuuliza nikamwambia, babu, kwa nini wazee wengi baba zetu, sijajua mababa wa kidigitali, baba zetu sisi walivyokuwa wanarudi nyumbani wanaguna. Umeona, yani kabla ya kufika mlangoni unakuta wanaguna. Yule babu akaniambia kuna saa nyingine ile ilikuwa ni hekima. Umeelewa? Ni hekima ambayo walikuwa wanatumia wazazi ama wazee zamani. Anaporudi kwenye pango lake anaguna, yani kama kuna kitu ndani kinaendelea kibaya kiwekwe sawa, asije baba akabebeshwa nini aibu ama fedhea fulani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndo utakuta anaguna kama dakika 2, alafu akishaguna kama dakika 2 ndo anaingia wapi?
Na hiyo imekaa vizuri.
Ndani, wakati mazingira yamekaa sawa. Sasa hii imekuja kwa wababa wengi, unakuta wakiguna imeleta itilafu kwa watoto, unakuta watoto wanaogopa, wanakimbia, huyu anakimbia huku, anakimbia huku. Umeona? Kwa hiyo yule mzee alijibu hivyo. Umeona? Kwa hiyo nikapata kuelewa hapo, nikaona faida ya wazee. Kwa hiyo mke wangu, hata wewe tuwaheshimu wazee, wazee wana madini. Oho. Wazee wana madini. Ukiona mahali hapana wazee, hapo sio pa kukaa.
Okay.
Mimi nakwambia ukweli. Umeona? Narudi kwenye swali lingine. Hivi ni nani anayetengeneza nyumba?
Tengeneza nyumba.
Nyumba nikimaanisha amani ndani ya nyumba ni nani? Ni Mungu? Ni mwanamke au ni mwanaume?
Nyumba inatengenezwa na mwanamke.
Na mwanamke. Sasa mbona wanawake wengi wapo kanisani wanaomba amani juu ya ndoa zao?
Mi nadhani pia hata hao wanaosali, mi nadhani pia sometimes huwa wanakosea, kwa sababu Uwezi ukaenda kanisani ukaomba amani kwenye ndoa yako and then kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa, let's say saa 2 usiku au saa 3 uko kanisani. Hiyo ndoa unaitengeneza saa ngapi na hiyo amani ya nyumba?
Oh, kumbe hapo wamelong.
Yeah, yani sali lakini sali kwa kiasi.
Kwa kiasi isizidi.
Ili usije ikasababisha ndoa kuvunjika.
Hapo tunaenda na mhubiri anasema kila jambo na majira yake.
Cause nisaidie.
Majira ya kanisani yatumie. Kumbe na wacha nimalize.
Tayari hapa nataka niweke.
Tayari. Ngoja ngoja kwanza nifanye hivi.
Hata sio mchafu bwana.
Tulia, huu
Utamwaga. Super.
super kutoka Mbeya hii. Hatari sana. Aliogunduaga hivyo kuunguza nyama kwenye pilau mpaka zinakuwa nyeusi ni nani?
Nyama hazijaungua. Nyama hazijaungua. Ni viungo tu hivyo ndio vimebadilisha.
Hivyo viungo ndio vinafanya wanaume wengi hatuna nguvu.
Haya, sio kweli.
Kinachofanya hatuna nguvu za kiume ni nini?
Stress.
Stress. Ndio tunafanya hatuna nguvu za kiume.
Au wewe unahisi kwa nini wanaume wengi wanakosa nguvu za kiume? Mimi ukiniuliza hivyo mimi sielewi.
Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwanamke.
Sina experience na hiyo.
Hivi wenyewe wanawake mna nguvu za kike?
Mimi sielewi kama zipo au hazipo, mimi sielewi. Sijawahi jua hicho kitu kwa sababu hata sijawahi fundishwa.
Haujui chochote.
Mimi ni mgeni maeneo haya.
Ya wanawake hawana nguvu za kike.
Kwa nini?
Mwanamke si kama shamba. Shamba kazi yake ni kupokea.
We.
Ila sisi wanaume tuna kitu kinaitwa mbegu. Sasa chochote ambacho kina mbegu ndio huwa kinakuwa kina nguvu. Ndio maana ili uiweke mbegu shambani lazima utumie nguvu. Lazima upetue shamba, si ndio? Lazima uondoe majani, lazima ulime. Alafu ukishalima ndio uweke nini? Mbegu. Unaelewa? Unajua hiyo ni formula hata ukija katika tendo la ndoa pia nayo ni formula, unaelewa hiyo?
Kwamba
Kama formula ilivyo ya shambani, hata tendo la ndoa na lenyewe linaenda hivyo hivyo.
sijakuelewa.
Hujanielewa? Ukirudi unakuta watu wengi wanasema mke, yani nashindwa na mimi naongea na watu wengi sana. Mungu amenisaidia hiyo neema pia. Unakuta wanazungumza kuhusu bwana, mimi nashindwa mke wangu anisimridhishi, umeona, lakini nikitoka nje ninafanyaje? Ninamridhisha mwanamke wa nje. Naelewa? Lakini ndani, na pia wanawake wengi wamekuja wakizungumza hivyo, mume wangu 1 2 3 tumuombee. Anaamini ya kwamba labda kurogwa kufanya nini. Unanielewa? Sasa the way ilivyo shamba, kama vile shamba linavyoandaliwa. Leo uweze ukatoka na mbegu hapa za mahindi mke wangu, ukazishika bini tu bini tu bini tu mpaka shambani ukaanza kupanda, wakati hapo pana magugu, hapo hapo pana michongoma, pana mijani imeota ovyo, si ndio? Ukaanza kupanda tu mbegu. Unanielewa? Sasa kumbe kuna majira ili shamba limee vizuri. Cha kwanza kabisa utaanza kuliandaa shamba, utang'oa majani, si ndio? Utakwetua, utakuja utalima. Baadaye ukiliangalia shamba unaona kabisa linastahili kuwekewa mbegu. Sasa ndoa nyingi wamekuwa kama wakibakana, yaani akifika tu kitandani ameanza kuweka mbegu. Umeelewa? Kwa hapo lazima utoe boko. Kwa hiyo hiyo issue sio maombi, umenielewa? Sio maombi. Kwa hiyo inabidi naye mke wake aandaliwe kama nini shamba, kwa maana mwanamke anasimama kama nini shamba tuliokaa na wazee hao.
Okay.
Sijui unanielewa hiyo faida hiyo. Kwa hiyo nawe nimekupa hiyo faida.
Nimekuelewa.
Mungu akikusaidia huko mbeleni huko unakuja unakuwa mwalimu mzuri. Sema amina.
Amina.
Usiishie tu kupika pika, mambo yanaendelea maisha haya. Na kama kuna kitu unataka kuniuliza nawe niulize tuone.
Niulize. Sijui nataka niulize nini.
Ask me any question.
We.
Hii Kiingereza kilikuwa kinashuka.
Hapo ndo hapa.
Haya.
Hapo ungeniacha.
Hivi kwa mfano mke wangu siku nyuma saizi hawezi wakafanya chochote, watacheka, watafurahi kwa sababu tulichokipanda kimezaa matunda. Uliza kitu gani?
Unataka kusema nini?
Uliza kitu gani?
Kitu gani?
Siku mama yetu ya jua ulikuwa unatoroka shuleni.
Hapana. Mimi sikuwa natoroka. Kwa nini useme nilikuwa natoroka?
Ulikuwa unafanya, ulikuwa unarudi nyumbani.
Mimi nilikuwa narudi nyumbani. Mtu anayetoroka haendi nyumbani.
Anaenda wapi?
Anajua yeye. Mimi nilikuwa naenda nyumbani. Sasa kama nilikuwa nafukuzwa ada.
Ah, unataka kubishana kwani tulikuwa tunasoma shule moja? Kama nilikuwa
Wewe ulikuwa unajipitisha pale shuleni kwetu wewe na mwenzio nani yule Faraja.
mimi mimi pisika kitambaa.
Mnajipitisha pale ili niwaone dirishani niwafuate. Haki ya Mungu.
Ah, si hapana.
Kweli. Afu ndio ulifanyaga mimi nifeli.
We kaka wewe, muogope Mungu.
Mimi ningekuwa daktari bingwa.
Muogope Mungu kabisa. Kabisa.
Kwa mimi kimenifelisha nini?
Muziki.
Muziki.
Unataka kubisha?
Kwa mimi muziki ndio umenifelisha.
Ndio.
Mbona sasa mimi somo na muziki?
Sasa umeshaondoka huko, sasa ndio umeamua umrudie Mungu wako.
La ya maisha yana formula. Ila leo ulichangia kunifelisha wewe.
Hapana.
Kweli mimi nakwambia.
Kweli. Yaani kuhusu kukufelisha, mimi ningekufelishaje tu?
Au ulipokuwa unakuja pale unaona mimi natengeneza tengeneza hivi mabiti, kwa nini usingeniambia soma baadaye uje kuwa baba bora?
Kwani waliosoma ndio wanakuwa baba bora?
Asi ningekuwa
Wapo watu ambao hawajasoma na ni baba bora.
umekuwa baba bora. Oh. Lakini elimu ni ufunguo wa maisha.
Wewe na umefungua maisha.
Nauliza kwako, elimu je, ni ufunguo wa maisha?
Elimu. Sijui nisemaje. Mimi sijui bwana. Sijui kama ni ufunguo au sio ufunguo mimi, kwa sababu hiyo inaweza kuwa ni ufunguo. Kwa sababu pia imenitoa ujinga.
Nimekuta ujinga.
Baadhi ya vitu ningekuwa sivijui. Especially kusoma, kuandika.
Ila mimi katika kitu ambacho ninamwombaga Mungu sana na siji kurudia kukiri tena kwenye maisha yangu kitu kimoja. Unajua maandiko yanasema tutakula kile, tutakula nini? Matunda ambayo tunajitamkia, maneno ambayo tunajitamkia. Ile ambayo tuliaminishwaga ya kwamba education is better than money. Na tuliapa kabisa tukasema education is better than money. Tunafanya na debate, tumesimama upande wa education. Leo naamini mpaka leo education is better than money.
Hayo mambo achana nayo.
Wewe unaamini lipi hapo? Money is better than education.
Vinategemeana.
Leo huwezi kusoma bila fedha. Na unasoma ili upate fedha.
Vinategemea.
Sasa kwa nini sasa education is better than money? Au unasoma ili kufanyaje?
Huwezi kusoma bila fedha.
Ehe.
Na pia
Unasoma ili upate nini?
unasoma ili upate fedha.
Sasa kwa nini havitegemeani hivyo?
Vinategemeana. Vinategemeana bwana.
Kwa nini wakulima ambao hawajasoma wamefanikiwa?
Wamezingatia ukulima wao.
Imani, faith. Kinachofanya mtu afanikiwe ni faith. Hata aliyefanikiwa kupitia elimu ana imani.
Oh. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kinachofanya mtu apate fedha ni faith ya imani. Lakini sio kana kwamba ukisoma ndio unakuwa tajiri. No.
Okay.
Imani ya usubutu. Ni sawa sana na wafanyabiashara, anaamka asubuhi anaenda anafungua duka. Ile ni imani inampeleka. Yaani hajaongea na mteja kama anakuja, hajaongea na mtu yote, amekaa zake tu dukani hivi ametoa macho.
Anamsubiri mtu ambaye ana appointment naye.
Yes. Imani ndio inafanya watu wafanikiwe, lakini sio kusema education. Alafu kingine tunaita nini? Kibali, upendeleo. Kuna watu wana upendeleo. Kwa mfano unaweza kuwa unaishi vizuri, lakini kuna upendeleo ambao Mungu amekupatia, sio kwa sababu yako, unakuta ni kwa sababu ya bibi yako. Bibi yako unakuta alikuwa anatoa sadaka vizuri, alikuwa anaishi vizuri, alikuwa anaomba vizuri. Kwa ile grace inakuja inaambatana kwenye kizazi hadi kizazi.
Amina mwe. Amina.
Wengine leo wanalia, sio kana kwamba ni wao, ni kwa sababu kuna makosa ya bibi zao yalifanyikaga nyuma.
Yalifanyika huko nyuma.
Kwa hiyo unakuta mtu anaishi akiteseka. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa pia grace. Ndio ile unakuta mmeenda kuomba interview watu watatu, kuna nafasi tatu tu, alafu mpo 100, wanapita wawili, alafu wote wanatoka familia moja. Wanasema yani duniani watu hapana, watu wana nini? Grace. Kwa hiyo mke wangu, hata wewe jifunze kufanya mema. Unaweza usilipwe wewe, wakaja wakalipwa watoto wako, wakawa wanateleza tu hivi. Ukiona mtu anaenjoy leo, jua kuna mtu aliumia jana.
Amina.
Ask me any question.
Hey, Kiingereza.
Nimesoma Samola, shule ya kipaji. Sasa hizi ndio imeharibikiwa pale Mbeya. Kipindi kile tulikuwa tunaingia magenius. Mbona niangalia hivyo? Rudi uliza watu 2013 kule, 2000 sio 13, 12 ile. Samola uingie una akili. Genius pale ulikuwa unaingia. Watu ni Mimi mume wako nilikuwa hapa. Macho yako tu ndio yakanichanganya nikafeli tu huku mbeleni. Kunileo tushinde wote baada mkaka watu
Wapi? Alex nishaikwambia. Watu wasio kusikia.
mkaka watu baadaye niende zangu tuisheni, naanza kushinda na wewe.
Hapana, muogope Mungu. Uongo dhambi.
Umeona?
Uongo ni dhambi.
Lakini ningebutua mimi leo. Hii ingekuwa tu saizi hapa tunaona katu hapa na ngome, lakini singekuwa tajiri. Hakuna gari ajili walikuwa tajiri.
Hamna. Si unajiongeza?
Wapi? Muda kuajiliwa, unasukuma ndoto za wenzako. Kuajiliwa. Bora mke wangu hata hivi kama ni seti mtu fulani hivi amesema hivi nikufungu, uende ukafanye dukani kwake. Yaani bora nikufungulie genge. Genge tuliwekee nguvu. Genge likue. Tutakuta tumeanza matawi. Tunakuta tena imesogea imesogea imesogea. Lakini sio kusema eti wewe niko wewe ndio ukaajiriwe. Ukasukume ndoto za mwanaume fulani anakuna kitambi hivi, mke wangu uko busy, jasho linakutoka hivi.
Au sio?
Lakini sio kana kwamba Mungu tu atusaidie. Niambie mke wangu, nipe na nili.
Nikupe nini?
Na umeupiga mwingi. Amina, amina, amina prophet. Mungu akutunze ndugu yangu. Basi hizo utachagua wewe ambao umeipenda pia. Hii picha mbaya kweli?
Yeye ndo amesema mbaya.
Amesema tuma nyingine prophet.
Sasa si kila mtu ana macho yake.
Na macho yake. Inaonekana labda kwenye posta haiwezi haijakaa vizuri eh. Kwa hiyo nimemtumia hizi mbili, nimemwambia chagua kati ya hizo. Kwa hiyo pale ndo atachagua alafu atatuma. Umeona? Umeona wewe unaonja, mimi sisemi.
Mimi nakula karoti.
Umeona? Nilikwambia vitu vilivyofanana na vitu fulani haitakiwi wewe ule ubishi tu.
We baba wewe.
Yaani kuna vitu hutakiwi kula.
Wewe karoti nakula.
Sio utani, yaani kuna vitu hutakiwi kula. Unacheka cheka nini? Au kuna vitu vinatembea mwilini?
Vitambe vyedo.
Yeah?
Vitambe vyedo.
Wala kuna vitu vinatembea mwilini mimi sijui.
Hapana.
Lakini si tumekubaliana usiku mimi sili na nilie.
Takupikia ugali.
Mimi nipikieni ugali. Mimi wali hapana, juzi leo wali. Alafu sasa juzi nimekula ni wali.
Juzi umekula wali? Ah, basi.
Alafu mwisho wa siku nianze kusema mimi mume wangu mbona unifikishi Mbeya kwenu?
Kunifikisha wapi?
Kumbe wewe na matatizo yako. Mimi hapa sasa niwekeni miogo, niwekeni karanga.
Twende Chanika tukapate miogo tukuchemshie.
Ni yes. Miogo, karanga, magimbi. Yaani mavyakula ya kung'oa yale ndio saizi natakiwa niwe nayapata, niwe fiti. Unanielewa vizuri? Niwe fiti.
Haya.
Lakini mimi
Toka hapa.
si ndio? Mambo ya kunilisha wali hapana, mimi wali kula mwenyewe. Mambo ya kwanza mwanzo wa kwanza kulaumiana baadaye mimi sitaki.
Wali unakula mara moja moja. Unakula mara moja moja, sio mara zote.
Wali hapana.
Sema wewe kwa sababu tu hupendi wali, usiseme tu kwamba utamaliza nguvu za kiume.
Wali unamaliza nguvu.
Ulimmaliza nani?
Wewe hujajua wababa wanavyolalamika wababa. Wali. Yaani nitengenezee lile dona ambalo kwa mfano unga, ule mahindi, unanichanganyia muogo, unanichanganyia mtama. Hivyo vitu kwa natengenezewa kwa bibi. Ukienda vijijini humo ukute eti kuna mwanamke analalamika eti mimi siridhishwi. Yaani wametimia. Sema kinachowatesa wanakondeana baridi kali na hali ya maisha magumu. Lakini huku mjini huku wadada na wenyewe wanakula machipusi manini, mimwili inatanuka, nao wanakosa hata appetite ya mapenzi. Mavyakula hayo. Lakini vyakula vya halisi zamani ulikuwa ukimshika binti hivi, umeona hivi? Ukimgusa hivi binti anaruka hivi vyakula.
Alex.
Kweli? Zamani mke wangu hivi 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 hivi.
Ah, basi sitaki, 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 sitaki.
Japo sasa ukae mkuelekeze kitu.
Unajua hapa pana moto hivyo.
Haya, yaani zamani kwa mfano ukae hivi na binti, umshike hivi. Hivi, anaruka hivi.
Usije ukanionyesha mimi.
Hujacheza shuleni kutegenyana viti?
Nimecheza hayo.
Umeona? Anaruka binti wa watu hivi. Cha!
Lakini sasa hizi mabinti unamshika hivi, anageuka hivi, anajua kama unamfanya hivi. Anageuka hivi. Vyakula unasindia mavyakula ya mafuta mafuta humu mote humu. Subiri nakuelekeza, humu mote mabinti wamejaa mafuta humu. Kwa hiyo ukigusa hivi unagusa mafuta, au ugusi vitu interior. Ningekuwa mwanasayansi mke wangu, ningesoma. Yaani kuna vitu nitakiwa ukigusa mtu hivi.
Moto.
Ana hapa siwezi nikangua, anafanyaje? Anaenda hivi juu. Lakini leo namgusa hivi binti hivi. Hivi. Wewe mke wangu, simuona hivyo.
Mimi unanitekenya.
Sasa wewe unakula vyakula asili. Ila haya baadaye nitaanza kukugusa hivi.
Pilau. Wewe pilau ulijui. Tena hapa twende Chanika tukatafute na utamaduni.
Rudi na utamaduni.
Turudi na utamaduni.
Alafu mkute comment hiyo. Naona mpo na utamaduni.
Alafu ni dada.
Ni dada nani?
Dada yapi?
Kweli? Basi mimi sijaona. Naona mna utamaduni pembeni.
Utamaduni.
Sasa mke wangu mimi nakupenda mwe.
Na kachumbari.
Mungu akutunze. Ila chakula hivi vyakula nitakuwa nikikushika hivi au lukiruki.
Wewe vipi mwamba? Mimi humu unanitekenya.
Sasa ndio hivyo ambao na hivi kufanya hivi. Hebu nifanye mimi tuone.
Wewe nitokee hapa.
Fanya tuone, fanya tuone mara moja.
Wewe nifanyaje?
Fanya hivi.
Nikukuta wapi?
Hivi huko.
Hapa chini au juu?
Popote tuone. Sasa ufanye na mke wangu hivi.
Toka hapa.
Alafu nijie na kochi mama.
Na nini?
Eti kochi. Koti. Oh. Uje na koti. Si unajua mimi na haya mafua haya.
Simu unaacha?
Simu iache tu, si tunarudi. Don't far away. Unavaa koti?
Unataka ni slide hapa?
Au slide bwana?
We.
Wewe slide una slide wapi?
Nikadondoka nikaumia bure.
Kweli? Wewe vai sweta au kwa sababu unakaa nyuma na kukinga. Mimi na baridi tofauti.
Sijui nimesahau nini. Yaani kama kuna kitu natakiwa nikibebe.
Nini?
Mfuko.
Mfuko. Chukua basi hapo.
Na kufunga mlango. Nimekaa nikawa
Kama unavyoona hapa tunaingia mahali kuchukua vitu ambavyo vinafanya mwanaume awe na nguvu. Au nikupe uendeshe.
Kama unataka kutupwa sema.
Eh? Je, pikipiki usipotoa stendi vya ili. Ngoja nikakubwage.
Nimesahau kutoa simu. Niweke simu.
Nikakubwage.
Nambwage nani?
Twende Rukia. Dada panda mchuma huyo, sijui mchuma mwenzako ashaondoka.
Nipandie hapa juu.
Twende, twende.
Huko nganga.
Unapanda kama unaingia kwenye Prado. Nishikilie mke wangu, nitakuangusha.
Bwana.
Si wewe baby
Mimi nakwambia
Nimekuamini.
umenifanya mi
eh?
Nimekuamini.
nionekane, si wewe wife umenifanya mi nionekane. Hey, namba moja, sante babao, bila wewe mi najiona zoga mzoga tu. Chineke, namba mbili amenipa baby yo, huyu Mungu mi ninamwona mwamba mwamba tu. Oh baby, when I look at your face, I see my Gesio. When I look at your eyes, I see my vision yo.
Humble. Oh, I say, when I see you are smiling, I see my money, oh, money. When I see you are walking, I see my miracles, baby, baby.
Kwa nini tuanguke?
Sawa sawa, kila mtu ana baby, ila baby wangu
Kumbatio.
Mikumbatio inaangusha.
mimi kiboko zaidi ya mabebi.
Eh.
Hivi baby, unajua hii pikipiki inaitwaje hii?
Sijui.
Hii inaitwa Honda Kapo.
Unapenda kunipiga kamba? Haya.
Kweli yule anakuambia hii ni Honda Kapo.
Hapana.
Sio utani, ni Honda Kapo.
Sawa.
Hii pikipiki nikwambie, hii pikipiki kuna siku tumepakizana na dogo, wanaume wote tunaonekana katuni hii pikipiki.
Ngoja leo nikukubalie. Eh. Kweli.
Lakini hii pikipiki ukipanda na mwanamke ndio inapendeza. Sasa mpaka hapo inakuwa unyama, mpaka hapo inaitwa nini?
Ndio inakuwa unyama.
Honda Kapo. Sijui unanielewa mke wangu?
Sawa.
Inaitwa nini?
Kaka inatoa moshi jamani.
Sema Honda Kapo.
Ah, baby, tazama tazama, nikuoneshe upendo kama Mungu aliniumba Adamu, Hawa wangu ni wewe. Oh mama we, hata ndege huruka wanaofanana wanaofanana, hata mimi na wewe tunaendana.
Tulivu. Si tuko location.
Nimekuja kuharibu.
Hamna rudi, tunachukua tu kitu hapo tunarudi zetu.
Ngoja niulizie hapa kitu kimoja.
Nikajua na kamera.
Habari.
Tunanika kitu tu lifestyle.
Na pamba stiki?
Mimi sihusiki humo.
Pamba stiki za
Njali umeshahusika utaonekana.
shilingi ngapi?
Sio kweli bwana.
Zipoje?
Alinicheki yule mwamba sema.
Alikupigia?
Yeye alinipigia aliniambia tutaongea, nikamwambia fresh.
Zile zenye kidude chenye kama stiki hapa.
Basi ndio hivyo mwana, mimi nimempangilia ngambia mshikaji.
Tunakuwa laini sana.
Aliniuliza mimi ngambia mje maka nifungulia kwa 50,000.
Haina shida, tutajua tufanyaje.
Sasa nikaona ngoja nimcheke mwanangu nimwambie bwana, akikuuliza bwana mwambie. So mimi yani hiyo juu yako wewe sasa.
Ya mama. Tutaishi. Tutaishi meneja. Wewe si utake kuni manage. Ona vumbi. Huku parachichi uongo huko.
Sasa mpaka wapi? Mpaka wapi? Miogo ile kule.
Miogo pale. Mahogo.
Oe.
Asante.
Miogo inaanzia bei gani?
1000 kwa 2000. Hii 2000. Hii ndo cassava hii.
Najua miogo bwana. Hii sijui kama cassava najua.
Unajua miogo. Hii hapa ndo yenyewe. Pesa nime.
Hela.
Asante. Hapa tuchukue na nili hapa.
Nini? Naomba buku.
Kile kilicho bora. Karibu mtani Bigi Maurembo, Bigi Mafashion. Karibu kile kilicho bora sana.
Asante, mna pamba stick? Na kutolea usafi masikio.
Tunauza cheni za harusi, cheni za kawaida, lakini pia tunauza hereni za kila aina, lakini pia tuko na saa za kijanja za sambamba zaidi tuko na bracelet pia mapambo ya harusi kama vile maua ya kichwani, hair binding pin, tuko na pochi na vingine vingi sana.
Shilingi ngapi? Eh? Zile ngumu. Namba hizo za 1000.
Lakini sambamba zaidi ndani ya Bigi Maurembo. Hakuna wakazi wote kabisa wa maeneo ya Chanika, maeneo ya jirani ya Mvuti, Zingiziwa, Homboza, Masaki, Tanzania na maeneo ya jirani, basi mnakaribishwa
Au tupitie hapa hivi hapa hapa tunatokea pale. Ambapo pene nini pale?
Eh?
Tukia hapa hapa ndo panakuwa pana nanili hapa nzuri.
Mafiki. Mbazi. Hizo balaa. Sasa mimi si nimekwambia mimi ndo nakula vitu vya ngumi za kiume.
Wewe no.
Aina ya simu ambazo tunatoa hapa kwa mkopo: Samsung Galaxy, Infinix, Tecno na Itel.
Wewe tembea kimapozi upige wala
Huduma hii itachukua dakika 15 mpaka 20 kupata simu yako.
uone. Parachichi.
Karibuni sana katika duka letu ili tuweze kukuhudumia.
Asante.
Kama sio 5,000 hii, maana huku nako.
Hii bei gani mama?
Karibuni, karibuni ndugu wateja katika duka letu la
2000.
Unakula saizi?
Simu Jiji.
Ila leo hii.
Njoo ujipatie smartphone kwa mkopo na vigezo rahisi kabisa.
Anakuwa kama hujatoka kwa Wanyakyusa kwenye utamaduni.
Na ndizi?
Kigezo namba 1, uwe na kitambulisho chako cha taifa ama kitambulisho cha mpiga kura, leseni ya udereva.
Ndizi uchukue. Hata ndo mlaji ndizi.
Kimoja kati yako unaweza
Ndizi na ndizi eh.
Nipe hii sasa.
ukapata mkopo katika duka
Nipe hiyo
Ndizi
letu.
nikupe hii.
1000.
Kigezo namba 2, uwe na pesa kidogo tu, yaani ni kianzio kulingana na simu yote ile ambayo utachukua hapa dukani kwetu.
1000.
Kigezo namba 3, uwe na namba 2 ambazo ni za watu wako wa karibu na uwataarifu kuhusu huduma unayokuja
Ila hizi zenye madoadoa ndo zinakuwa nzuri. Hizi ndo nzuri sasa.
Huyo aelewage, aelewe
kuipata hapa katika duka letu.
Wewe mimi Mnyakyusa
vitu
Aina ya simu ambazo tunatoa hapa kwa mkopo ni Samsung Galaxy,
wewe. Oho. Na madoadoa ndo zinakuwa sukari nzuri.
nani?
Infinix, Tecno
Zenye madoa madoa.
Kwani haina madoa?
na Itel. Huduma hii itachukua dakika 15 mpaka 20 kupata simu yako. Karibuni sana ndugu wateja. Wateja kwetu ni wafalme.
Huenda kuna wengine wanapata zamani huko
Tunachukua pale na samaki. Kambale.
Hela inatosha.
nilishakataliwa.
Si nibeba na hii nyingine huko.
Ipi?
Sema nichukua na nyingine.
Ah, kambale tubebe nao.
Kesho kutwa.
Karibuni ndugu wateja katika duka letu la Simu Jiji.
Ah, kesho Yeshua kwa sababu mimi sinaenda kanisani kweli.
Njoo ujipatie smartphone kwa mkopo kwa vigezo rahisi kabisa.
Asante mami.
Kigezo namba 1, uwe na kitambulisho.
Si wewe baby, umenifanya mi nionekane. Si wewe wife, umenifanya mi nionekane.
Pikipiki ina buti, si upangaji tu.
Hapa ni kwa Ngunji.
Miogo mirefu.
Sasa inakatwa hii. Kwani ni amesema tufike nayo nyumbani virefu.
Namba mbili
Karibuni sana ndugu wateja Mgonja Mobile, na tunauza simu za aina zote
huyu Mungu ninamwona.
Shike mtono.
na simu toka zinaanzia
When I look your face, I see my
Tuipange.
20,000,
Shika hii.
blessing.
25 na kuendelea, na simu kubwa zinaanzia 120,000 na kuendelea.
When I look your eyes, I see my vision. Be humble.
Hii inatosha.
Na tuna Samsung, Infinix, Tecno, Itel, au unaweza
Oh, I say, when I see you are smiling, I see my money, oh, my money. When I see you are walking, I see my miracle. Baby, baby, sawa sawa, kila mtu ana baby, ila baby wangu mimi kiboko zaidi ya mabebi. Oh. Sawa sawa, kila mtu ana baby, ila baby wangu mimi kiboko yao mabebi. Sawa sawa, kila mtu ana sweetheart, ila sweetie wangu mimi kiboko zaidi ya masweetheart. Sawa sawa, kila mtu ana sweetheart, ila sweetie wangu mimi kiboko yao masweetheart. Wololololo, wolo, wololo, wololo, wolo, wololo, wololo, wolo, wololo. Ah, baby, tazama tazama, nikuoneshe upendo kama Mungu aliniumba Adamu, ubavu wangu ni wewe. Ah, baby, tazama tazama,
Mbona cheka?
Ah, imebidi nicheke sasa nitafanyaje?
nikuoneshe upendo kama Mungu aliniumba Adamu, Hawa wangu ni wewe.
Ah, itakiwa ucheke. Unajua kati ya vitu ambavyo mimi nashindwa kuendesha pikipiki Nikiwa ninaendesha pikipiki alafu macho yako wazi, ule upepo na hadi mpaka nifike na isiki kama nimekaukiwa machozi.
Oh mama we, Mimi na wewe
Na ndio nisipovaa element kama ninaenda sehemu ya karibu wala tu nivae mawani. Mke wangu. Dar es Salaam ni nzuri sana, ila wengi wanakuta hivi, kwa nini wanalalamika? Wanasema maisha magumu.
Maisha magumu ya wapi sasa?
Dar es Salaam.
Vitu gharama.
Vitu gharama. Vyakula. Dar es Salaam ili ufanikiwe unahitaji vitu vikuu vitatu. Cha kwanza mke wangu. Cha kwanza ili ufanikiwe Dar es Salaam inatakiwa uwe na nini?
Mimi sijui, wala mimi sio mkazi wa huku wala sijui hivyo.
Pa kulala. Wewe unaona watu wakitoka mkoani huko wakija kwenye hili jiji wanakuwaga wanatoka mkoani na roho nzuri, ila kufika hapa roho inabadilika. Dar es Salaam cha kwanza pa kulala. Yaani ukipata pa kuweka tu usingizi, pa kulala, umefanikiwa. Namba mbili chakula. Ukifanikiwa kwenye engo ya chakula safi. Namba tatu usafiri. Hapo umewini da. Sijui hapo umenielewa mchumba? Au nikuimbie nyimbo?
Mimi
La Azizi nyongo mkali ya ini. Oh!
Baba
Kweli nakwambia Mungu ametupatia Honda Kapo. Hii Honda hii ndo nzuri. Mkiwa mmenuniana watu wanajua wale wamenuniana. Kwenye magari huko watu wanapakizana huko. Saa nyingine mmenuniana gari ndo wanapataga ajali sana. Mungu atupatie tu, akitupatia gari tutakuwa tunatembelea na familia. Ila tukiwa kwenye upande wa mahaba, sema mahaba.
Mahaba.
Tukiwa kwenye upande wa mahaba tutakuwa zetu tunatumia zetu boda kapo. Tunakuwa tunatumia zetu boda kapo sisi.
Okay.